Naam, mfuatilizaji wa Watamu Online TV, kama ilivyo kawaida, basi ukiona maiki zimewashwa, basi ujue kuna jambo. Leo ikiwa tuna introduce segment yetu mpya ambayo tunaita Yaliyonikuta. Hivi leo basi tuko na mama hapa ambaye anataka kushare na wewe story fulani ambayo inasisimua zaidi, na uhakika kabisa utajifunza mengi kutokana na hiyo story. Karibu.
Naitwa Furaha Kahindi Kaingu. Jina langu mashuhuri ni kama Mama Sigei. Mimi ni muuzaji mnazi. Sasa nilipigwa simu nikaenda Kijiwe Tanga. Nilipofika Kijiwe Tanga na ule mnazi wangu na dereva wangu wa bajaji, nikauza mnazi wangu jelikeni mbili nikamaliza. Nilipomaliza nikachukua bajaji na ule dereva wangu. Nilipofika Msabaha nikapata ajali ya gari na bajaji. Sasa ile gari vile ambavyo ilikuwa iko ule barabarani, vile tunajua kwamba hii imepita, lakini ilikuwa bado haijapita. Kule nyuma ile tairi ya nyuma ikatugonga, tukaanguka. Tulivyoanguka, yule dereva wangu wa bajaji akakatika ule ulimi, akaumia hii mikono, hawezi kupeleka bajaji. Sasa vile alivyoanguka pale chini, nilimwangalia yuko hali ngumu kwa sababu ule ulimi ulikatika, mikono ikaumia. Nikamuuliza, unaweza kupeleka hii bajaji? Akasema siwezi kupeleka. Nikamwambia basi kama huwezi kupeleka tutaenda vipi? Akasema siwezi. Sasa vile alivyosema siwezi, mimi nikaanza kusimamisha bajaji. Sasa vile ambavyo nasimamisha bajaji hazisimami, kwa sababu kuna ile hali ya kwamba kuna ule ujambazi wa kuuawa hawa wakina bajaji. Sasa ilisimamisha muda wa kama masaa 2 nasimamisha bajaji hazisimami. Sasa vile hazisimami, lakini zikasimama. Nikapata vijana wawili wametoka sehemu za Gede wanaelekea Malindi. Waliposimama wale wavulana wakaniuliza, mama uko na nini? Nikamwambia mimi hapa niko na huyu mvulana wangu. Ni nani huyu? Nikamwambia huyu ni anaitwa Kahindi Banda. Wakasema sasa huyu mvulana tunamjua kwa sababu juzi tulikuwa pale kwao tukakata miembe. Tunamjua sana huyu. Akasema basi ndiye huyu ambaye amesai tumeumia sote. Kwa hivyo saa hii tunataka tumsaidie vipi? Tunataka tupeleke hospitali. Tuende wapi? Malindi ama Gede? Kamwambia Gede. Wakatuchukua wale wavulana wawili tukapelekwa, tunaelekea upande wa kwenda hospitali Gede. Sasa tulipofika pale kwa Mkamba, pata ajali ya pili. Kuna gari imetokeza Gede inaenda Malindi. Sasa ikatuchukua sote bajaji zote mbili, ule mmoja ambaye yuko huko mbele na sisi ambao tuko huku nyuma. Yule wa kule mbele alichukuliwa na hiyo gari yenyewe inaitwa Noah. Ikachukua mmoja yule mvulana ambaye yuko peke yake, akatupita sisi, akaanguka huko nyuma zetu. Na sisi nasi tukatoka huku nyuma tukaanguka kivyetu hapo katikati ya barabara. Hata yule mvulana ambaye anatusaidia sisi tunapelekwa hospitali akakufa hapo hapo, hakuondoka. Kuwa sitarajii kwamba amekufa, nilikuwa naona pengine bado yuko hai. Mimi nikambeba vile ambavyo tumeanguka, mimi ni sikuumia, nikasimama nikamchukua pale katikati ya barabara, nikamvuruta kamweka kando kando ya barabara, kwa sababu ilikuwa pengine nasema bado hajakufa, lakini kunaweza kutokea gari akagongwa na akafa, lakini kumbe amekufa tayari. Nikamburuta nikamweka kwa barabara, nikamwangalia, nikajua kwamba hapa nataka usaidizi, kwa sababu vile ilivyokuwa ni mimi peke yangu ni ambaye nimesimama, wote watatu wako flat. Nikapiga nduru sasa, kwa sababu nataka ule Wasamaria wema walipofika pale wakachukua yule ambaye amekufa akapelekwa Star Mochari, na wale wengine wakapelekwa Tofik, na mimi nami nikapelekwa hospitali nyingine kwa Naomi, nikapata ule usaidizi pia mimi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa sijaumia vile. Nasikia uchungu kwa sababu ile jambo ambalo nimelipata, na bado hivyo hivyo hata huyo kijana wangu naye yuko bado yuko na matatizo, yule dereva wangu ambaye tulikuwa pamoja. Alafu kuna hawa vijana wawili ambao walikuwa wanatusaidia sisi. Yule mmoja aliumia jicho, aliingiwa na chuma cha jicho hata akapelekwa Mombasa. Yule mwingine ambaye alikufa kabisa. Nasikia machungu kwa sababu ni kijana mdogo ambaye alikuwa ananisaidia kama mamake, maana ni mtoto ambaye nauza hata kumzaa.
Sasa nasikia uchungu, nasikia machungu sana, kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu hata kufikia sasa ni bado niko hai na najisikia kwamba niko sawa, sijasikia mahali popote ambapo kuna niumiza, lakini nasikia roho yangu sina yale kusikia kwamba niko sawa sana, kwa sababu ni jambo ambalo yanihuzunisha sana ndani ya roho yangu. Ninashukuru hata ile familia ya wale yule kijana kwa sababu walinielewa. Ni mambo mengi sana ambayo yalisemwa siku hiyo, hata kwamba yule mama ni auawe kwa sababu hangekufa yule mtoto kwa sababu alimsaidia yule mama. Sasa siku hiyo nilikuwa na hali ngumu kwa sababu ya kwamba hata nisema sitaenda mazishini kwa sababu nitaenda uwao, kwa sababu ni si jambo la kawaida. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa hiyo siku amefikishia kwamba mtoto yeye anisaidie mimi na afe kwa sababu ya kunisaidia mimi. Lakini nashukuru ile familia yake yule mtoto ni familia ambayo haikuwa na shaka na mimi, na ilijua kwamba hiyo ni jambo la Mungu ambalo amelifikishia. Nilikuwa ninasikia machungu, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu tulishikana moja kwa moja mpaka tukazika. Lakini siku hiyo nilikuwa nasikia huzuni kwa sababu ya kwamba yule mtoto vile ambavyo amekufa, pia mimi nami nitaenda kufa huko huko, nitaenda kuuawa, kwa sababu ni jambo alikuwa ni pengine limepangwa, lakini ninashukuru kwa sababu ile familia walikuwa pamoja na mimi. Nashukuru Mungu. Ndio ambayo amenikuta ndugu zangu. Kwa hivyo tuzidi kuombeana, hata yule sahi ambayo yuko hospitali pia naye tuzidi kumwombea yale ambayo yuko nayo, awe anaweza kuepukana na hayo.
Kwa hapo basi, ikiwa ndo mwisho wa historia yetu ya leo ambao tumejaribu kushare nawe hii story, na bado tunafuatilia nyingi nyingi zaidi kabisa tukikuletea. Usisahau kusubscribe Watamu Super Online TV, tukuletea nyingi zaidi. Asante.